Mmoja wetu itoshe kwamba tumejifunza matatizo wanaopata wenzetu katika nchi mbalimbali. Leo dunia imekuwa kama kijiji. Sote tukiangalia taarifa habari tunaona machafuko katika nchi mbalimbali, iwe Syria, iwe Yemen, iwe Iraq, iwe Somalia, iwe Congo DRC. Hali tunaiona, wacha maendeleo, hakuna hata ibada, hakuna lolote, kwa sababu watu hawawezi kukutana wakakaa pamoja wakapanga jambo lolote endapo kutakuwa na vita. Tukiendelea kuilinda amani yetu mpaka tukafanya uchaguzi, tukamaliza, tukaingia kwenye awamu inayokuja ya serikali kwa amani na salama, basi yale yote ambayo yako kwenye programu zetu yataweza kutekelezwa, na hili sina shaka nalo, kwa sababu tunachohitaji ni amani tu, mengine yote yako katika mpangilio na utaratibu mzuri sana uliopangwa.
Tizo waingize kwenye mabaraza ya vijana yameundwa, waingize kwenye kamati mbalimbali zimeundwa, ili kuona kwamba amani hii inadumu katika nchi yetu, ambayo vijana itawafaa zaidi, kwa sababu sisi wazee ndio tunaondoka tena.
Amani itawafanya vijana kuweza kuendelea, lakini pia sisi kuchagua viongozi sahihi ambao watakuwa wanalinda amani yetu na kuleta maendeleo katika nchi yetu.